Ili awateue kwa ajili ya kupewa daraja takatifu ya upadre. Hivyo namwalika mkurugenzi wa miito Jimbo Katoliki Moshi awatambulishe kwa Mhashamu Baba Askofu mashemasi wa jimbo wanaoomba kupewa daraja ya upadre.
Wale watakaopewa daraja ya upadri wajongee hapa. Shemasi Alphonse Clemens Timira.
Nipo.
Shemasi Baltazari James Jumanne.
Nipo.
Shemasi Christian Mapendo Tesha.
Nipo.
Shemasi Coleman Ferdinand Sunday.
Nipo.
Shemasi Emmanuel Francis Mapinduzi.
Nipo.
Shemasi Festo Eugeni Sambonanga.
Nipo.
Shemasi Gaspar Tadei Ruwaichi.
Nipo.
Shemasi Gasto Severini Busare.
Nipo.
Shemasi Jenes Johnny Mroso.
Nipo.
Shemasi Joseph Theoduli Ngalemi.
Nipo.
Shemasi Martini Aristides Baraka.
Nipo.
Shemasi Raymond Donat Riziki.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadri.
Ninamwalika mkuu wa shirika la mapadre wa maisha ya kitume ya kazi za Roho Mtakatifu awatambulishe kwa Mhashamu Baba Askofu mashemasi wa shirika wanaoomba kupewa daraja ya upadre.
Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Evans Daudi Kenneth.
Nipo.
Shemasi Francis Mohamed Msinga.
Nipo.
Shemasi Julius Elias Mota.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya Na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Sasa kwa utulivu na usikivu tuisikie homilia maalum kwa ajili ya daraja takatifu ikitueleza wanayoyapokea ndugu zetu hawa katika Kanisa Takatifu Katoliki.
Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini hata hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya ukuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani, huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa, baada ya kufikiri sana, wanapewa sasa katika daraja ya upadri ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kujenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wanangu wapendwa sana, mtakaopewa hivi karibuni daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki, mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuata kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kujenga nyumba ya Mungu, Yaani kanisa. Fanyeni.